Kuwa wewe katika kila kitu unachokifanya kuna faida kubwa sana kuliko kuangalia nini wengine wanakifanya ili labda uige au ujilinganishe na wao. Ni ngumu sana, utapata shida sana. Unapotamani kuwa wewe kama wewe, hata kama unakosea mara ngapi, unaendelea kuwa bora zaidi. Kwa hiyo leo hii nimetamani sana kuongea na marafiki zangu, kuongea na followers wangu, kuhusiana na namna ambavyo jinsi utakavyotamani kuwa wewe itakufanya wewe uwe wewe, yani kwa maana yani uwe hivyo hivyo ulivyo na unavyofanya wewe. Kwa wengine tunachokifanya tunajifunza, kwa sababu hutaweza kujilinganisha na mtu yoyote, hujui yeye anafanya vitu kwa njia gani au anafanikiwa katika mlengo upi. Lakini ukiamua kufanya wewe kama wewe, hata kama unaanguka zaidi ya mara moja, bado utaendelea kuinuka na kuendelea kuwa bora. Mimi ninachokiamini, ulivyokuwa jana hauwezi kuwa hivyo leo, wala hautaweza kuwa hivyo kesho, maadamu umeamua kuwa na mwendelezo, umeamua kuongeza maarifa, umeamua kufanya kwa bidii, ukiendelea kujifunza kutoka kwa wengine. Kujifunza kwa mtu mwingine haimaanishi ufanye exactly kama ambavyo anafanya yeye. Yeye ni yeye na wewe unabaki kuwa wewe, na wewe utakuwa na testi yako, na wewe utakuwa na ladha yako, na wewe una kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwako kwa namna ya tofauti. Tuko kama hivi vidole viko vitano, lakini hiki kina utofauti, hiki kina utofauti, hiki kina utofauti, hiki kina utofauti na hiki kina utofauti, lakini vyote ni bora na vyote vina umuhimu. Kikitoka kimoja utaona maumivu ya kuwa hicho kimoja hakipo. Kwa hiyo wewe ulivyo ndivyo ulivyo. Yaani kama wewe ni hiki uko hivyo, kama ni wewe ni hiki uko hivyo, kama ni wewe ni hiki uko hivyo, kama ni wewe ni hiki uko hivyo. The same applies to hiki, ni hivyo hivyo. Kwa usiogope. Wengi tunashindwa kwa sababu tunaona mbona wengine wanafanya zaidi, mbona wengine wana bidii zaidi, mbona mimi kama kila siku niko pale pale. Sio kweli. Kila mtu ana mbinu zake, kila mtu ana jitihada zake, na kila mtu ana baraka zake. Utapokea baraka zako kulingana na jitihada zako, utapokea baraka zako kulingana na ubunifu wako, utapokea baraka zako kulingana na matamanio yako. Tunajifunza kutoka kwa watu, lakini tamani kuona unapiga hatua za maendeleo kila inapoitwa leo. Tamani kuona unaongezeka kila inapoitwa leo. Unaongezekaje? Ni wewe kuendelea kutamani kupiga hatua moja kutoka ile ambayo ulikuwa jana. Jana ulikuwaje? Leo ukoje? Kesho unatamani nini? Mara nyingi mimi nimekuwa nikiwaambia watu, kila siku unapotembea, kila siku unapofanya kitu chako, kuna ile picha fulani ambayo wewe unaifikiria kule mbele, ikae kichwani mwako. Hiyo itakusaidia sana kuwa wewe, kubehave vile ambavyo wewe unatamani, kwa sababu njia unayoiona hakuna mtu mwingine anayeiona. Njia hiyo hawezi kuiona rafiki yako, njia hiyo hawezi kuiona mtu mwingine. Sawa, watu wanaweza kukwambia wewe, ninavyokuona unaweza ukawa hivi au ukawa hivi, au hicho unachokifanya unaweza kuwa hivi au hivi. Kwa hizo sababu au ushauri wa watu haukufanyi wewe ushindwe kufanya vile ambavyo wewe unatamani. Kwa hiyo watu watakushauri, wewe utapokea, lakini unaiona ile nguvu. Yaani wewe nguvu yako wewe ndio unayoiona. Kwa hiyo ile nguvu itaendelea kukusukuma wewe uwe mtu wa tofauti, uwe mtu imara, uwe mtu hodari kulingana na kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo usitamani tu kuiga kuona mtu mwingine anafanya nini ili na wewe uwe kama yeye. Hapana, tamani kuwa wewe katika kile unachokitamani, kile unachokifanya. Wewe unaweza, wewe ni hodari, wewe ni imara. Ukijiambia maneno mazuri wewe mwenyewe utaendelea kuwa bora zaidi. Usisubiri maneno mazuri kutoka kwa watu wengine, na usisubiri muda wote tu kuwa unasifiwa kwamba unafanya vizuri, unapigiwa kelele. Sio kila shangwe inamaanisha shangwe nyingine basi tu ni ile mtu anatamani akikuona aseme nini. Kwa hiyo shangwe kubwa jipe wewe mwenyewe. Ukitaka kupewa shangwe na kila mtu, siku usipopewa hiyo shangwe hutafanya, kwa sababu utaona mbona leo sijashangiliwa, maana yake nimefanya hichi kitu vibaya. Ukitaka wewe kila siku upate sifa, na leo nilikuwa nazungumza sijui ni jana kwamba Mungu ataambiwa nini? Mungu ataambiwa nini? Hebu fanya ili Mungu ajitwalie utukufu kutoka kwako, ili Mungu ajivunie wewe mwenyewe kama wewe. Sawa ndugu yangu? Kwa hiyo usiogope wala usihofu. Hivyo hivyo unavyofanya ndio wewe ulivyo. Yaani hiyo ni taswira tosha ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo jitie nguvu, jitie imara, endelea kufanya. Kuanguka ni kawaida, tunaanguka, tunanyanyuka, tunaenda mbele.
Kuwa wewe, usitamani kuwa mtu mwingine. Huyo unayemtamani kuwa kama yeye, jifunze kutoka kwake ili uendelee kuwa bora zaidi. Mungu akubariki sana na akusimamie katika kile unachokitamani. Mimi naamini leo ulivyo hautaweza kuwa hivyo kesho. Ongeza jitihada na bidii tu. Bye.